Nahangaika, mimi nahangaika, mwenyewe unahangaika, sijui makampuni, sijui umaarufu, stress, sijui anxiety. Nyie tumemsahau Mungu, nyinyi tumemsahau Mungu. Niseme mme, kuna muda paka unasema mimi sijawahi kumsahau Mungu jamani, singefika hapa. Mungu ni rafiki yangu. God is my savior. God is my strength, energy and everything. Like huwezi kupambana bila kusali, chief. Mapambano yako sasa unapambania dunia. Lakini yani haijalishi, unaweza kana watu wakakuchukulia malaya chizi, lakini pale unapoenda kufanya hilo jambo lako, hata kwa huyo danga unasali. Eteo naenda kwa danga natumia kinga, sijui kondom zinapasuka, kuna magonjwa, unasali. Unasali. Fanyeni yote jamani. Mimi naweza kaa bishop siku moja mkashangaa tu pap niko na Biblia kanisani namsifia Mungu, sababu mimi Mungu kanitendea miujiza jamani. Yaani mimi nikiwa mlokole msishangae. Epa kuna mtu anasema Mungu kistiri kizazi changu. Mungu kifungue kizazi changu. Kizazi changu kimezoea mitandao. Kizazi changu kimezoea kusema watu vibaya. Kizazi changu kina wivu. Mungu kiepushe kizazi changu na huu ubaya, ila kipe mafanikio. Kizazi changu ndio hichi new generation. Kizazi changu kina mdomo sana kuliko action. Mungu, unakuta tu mtu, mimi I have plans, I have plans, plans, plans. You don't have any plan, bro. God make the plan, bro. Hey Pambe, Gigi Mlokole, one day you think I'm praying, Jesus will show you and I'll be there and you will take my words, kwa sababu Mungu haongopi. Kwani kila siku tuje kuongea hapa umbea misuto? Nyie huyu baba haongopi. Ash. Haongopi. Narudia tena, Mungu never lie. God never lie. Uwe Muislamu, uwe Mkristo. Tena mimi naambia hivi, siongelei udini. Nimekuja kujua baba yangu Mkristo nikiwa na miaka sijui 10, ila nimelelewa kuanzia mchanga mpaka nakuwa miaka yangu yote, mpaka naingia la kwanza, mpaka nakuja kubatizwa nikiwa mtu mzima kabisa, na vimetameta vishaanza kutoka makwapani, nabatizwa na bibi yangu, ila nimelelewa Kiislamu. Naijua kullallahu, namjua Mtume sallallahu, naijua dini, namjua Mungu. Lakini back to the point ni kwamba it doesn't matter huwezi kusali kwenye imani yoyote, Kristo au Uislamu. Omba wewe kama wewe, Mungu yupo. We mtu unamaliza hela kwa mganga eti like new generation, oh my God. Unasikia mtu anakufuata kabisa, Gigi, siku hizi unafanikiwa sana, nipe mganga wako. Are you kidding me? Sina mganga, sina mshamba, sina mgaguzi, ni Mungu chifu. Huyo mganga mwenyewe ukienda hata sasa hivi atakachokwambia, atakachosema, inshallah Mwenyezi Mungu atajibu. Sasa kama unampata mtu ambaye pia anamuomba Mungu, wewe unashindwa vipi kumuomba Mungu? Unafikiri kwa nini mimi sasa hivi naanza kuelewa kwa nini kauli ya Tanzania haiamini uchawi ilikuja? Kwa sababu mchawi mganga ni Mungu. Nyie msiende kwa mkaniroga kwa sababu naongea hapa, mtaka unaonyesha kama nyinyi viboko. A a. Na simwharibi vitu biashara. Kama wewe mganga endelea kuwagagua. Maana hapa nimekumbuka wewe watu watakuonyesha kwamba sisi waganga tupo. A a. Sina maana hiyo. Lakini umejoin. Lakini na akiwa anakudai anakujoin, anakufuata. Ya lakini nimeona message yako hapa, nimeona red orange na naona umejoin. Stylist na kuwekea 300,000, usifanye ukanizalilisha hapa Insta live. Jomoni. Kuna muda unasema eti jamani, yaani kuna watu mimi nilikuwa naogopa sana kwenda kanisani, ila jamani sikizeni niwaambie, kama kuna shabiki yangu anajua kanisa lao atanipa backup, mi twende.
Na utanifundisha kusali Kikristo, utanifundisha. Najua tu kuchovya yale maji pale, kuyaweka hapa, kuyaweka hapa, kuyaweka hapa, kuyaweka hapa na kusema amen. Maneno ya rohoni, najua tenzi za rohoni labda. Najua nini, najua kuimba tenzi za rohoni, najua kusali Mama Maria, najua sala ya kulalia. Lakini kwenye Uislamu I can say I know everything. Ila mimi sio Muislamu. But I need God, bro. Huu muda nini yani mo. Wewe Zumaridi kanitaja mimi wa nini afu wewe shika adabu yako. Wewe mtu alotokewa na jua, mimi nimetokewa na mwezi huko. Ndio umeandama, si ndio unaandama. Niache. Jua linatokea chumbani. Niache wewe. Afu Zumaridi si ndugu yako wewe. Mwacheni jembe afanye yake. Kwambia huko mbinguni kuna minara. Sasa unataka kusemaje? Mimi namuongelea Mungu sio Zumaridi. Hivyo tu unajua nchi na vichai nyinyi. Nchi wangekuwa wanatembeza tu vile vidonge mtaani watu wakae sawa. Dada hiyo ni sio Maila. Ha? Twende, I'm really my growing collection. I'm really like I need a company. Kwenye kumu yani kila mtu mmoja walisema tuli nini? Tulitangaze neno eh? Neno la Bwana. And mimi I'm ready right now. I think kila nilichomuomba Mungu, kama kuna vitu nilikuwa namuomba Mungu, almost vyote nimepata. Vile vile nilivyokuwa naiona picha na namlilia Mungu nikiwa pale kitandani, nimepiga goti au nimelalia mto tu na Bible, lakini ni vimekuja kama nilienda kuongea naye na kikao huko kwenye minara anaposema Zumaridi. Alisema mbinguni kuna minara. Yeah, happy. I think pia vitu vinaenda kwa umri, muda, imani na malezi. I think mimi binafsi nimefika stage sina imani na binadamu, sina imani na dunia. Sijui mwisho wangu, nishafanya vitu vingi. You just need let's say kutoa misaada kwa sababu umebarikiwa, kuwaona wasiojiweza kwa sababu umebarikiwa. Hata kama ni kidogo, lakini jua mwenye uhitaji ni anao tu, na ukimpa Mungu anakuongezea na anakubariki na hatoacha kukupa kwa sababu wewe pia unatoa kwa wengine, una share anachokupa. Kwa hiyo I'm like kama najidai, mimi nishaikuweka nadhiri Mungu. Nimwambia Mungu ukinifanya nikawa maarufu kabisa, yani umaarufu mimi nimeupenda kuanzia nyumbani, niko mivinjeni najiona kabisa mimi ni someone. Nikikaa kwenye kioo utanikuta niko So nilikuwa namuomba Mungu, naomba Mungu, I think I'm somebody, I think I'm someone. God, give me my crown, give me my space, give me my place, give me my value. Nilikuwa natukana, hakuna mtu kama nilikuwa namjibu kama au kumshtakia kama Mungu. Mungu, naomba mimi watu waniheshimu. Mungu, kwa nini wananiita chizi mimi? Kuna mtu anasema Mungu, kwani mimi kweli chizi? Kweli Mungu, ina maana mimi kwa nayafanya kesho, ina maana hakuna mtu ataweza kukaa na mimi, watanitenga. Hivyo vitu nimeishi navyo muda mrefu sana na vimenitesa, vimeniharibia muda, vimenipotezea time. Unakuwa mtumwa wa mentality ya kidunia while Mungu ndo anayeshtakiwa na Mungu ndo anayeamua. Mtu anakujaji duniani mpaka unaona acha tu nijiue mwenyewe kuliko kusubiri hukumu ya Mungu. No, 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 no. Mungu afanye kazi hivyo. Nyinyi, mimi ni mwanga wa kuumizwa na binadamu, and I say this nikiwa na confidence kabisa. It doesn't matter what you are fucking doing in this world. God won't leave you. God won't judge you. Mungu ajudge. Sijui GIGY Money unapovaa vichupi nani hata kuoa wewe mpenzi wangu, nikikwambia nyote mnashangaa. Kwa sababu hata mwenyewe anaogopa kusema jamani mimi ndo napenda Gigi. Yaani mwenyewe anaogopa kusema jamani ubaba ndo anayenipenda. Yaani dunia itaweza kusema, yaani mtaongea tu maneno wewe wanawake kibao hapo umeona nini?